Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Ya Rabbana lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idha radita, wa lakal hamdu ba'da ar-ridha, wa salawatu rabbi ma'a salamihi التامان الأطهران على حبيبه وصفيه وخليله وخيرة خلقه سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, leo khutba ina mafungamano na khutba ya juma lililopita. Khutba ya juma lililopita tulizungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka sisi tuingie katika dini kafa, wazima wazima au kikamilifu, ndio lugha sahihi zaidi, tuingie ndani ya dini ya Uislamu kiukamilifu. Kisha akatwambia istajibu li rabbikum, tujibishe mwito wa Mwenyezi Mungu na mwito wa mtumi wake, lima yuhikum. Leo tunataka kujiuliza tutaingia vipi katika Uislamu kafa, kwamba tutaingia ukamilifu. Ni kitu ni muhali kwa watu maalum na ni kitu ni jaiz kwa watu wengine, na ni kitu ni wajibu kwa kila Muislamu aingie katika dini kafa. Katika kuingia pahala, ikiwa ni nyumba, ikiwa ni office au ni godown, lazima utafute vitu viwili. Kwanza utafute mlango uko wapi. Ukisha kupata mlango, ghaliban huwa milango imefungwa, utafute ufunguo wa kufungua uingie. Hii ndio kaida iliyoko katika Uislamu. Hii ni majazi kwamba tuitafute mlango wa kuingia katika nini? Dini ya Mwenyezi Mungu. Katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuingia ikiwa bado hujasoma ilmu, huna namna ya kuingia sampuli yoyote. Madamu hujasoma, huna lolote utakalolifanya ukaitwa wewe umeingia katika Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika aya tulizozisoma, hii aya ya pili, shahida Allah, ye Mwenyezi Mungu anashuhudia, alla ilaha illa hu, hakuna mola isipokuwa ni yeye tu, wal malaika, na malaika pia washuhudia hivyo hivyo, wa ulul ilmi, na watu wenye ilmu.
Bilqist, kwa uadilifu, kwa kweli. Ni watu wanaojua kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki, ye Mwenyezi Mungu anashuhudia yeye mwenyewe, kisha na malaika wa ulul ilm, na watu wenye elimu. Aya kama hii yatuambia ikiwa wewe huna ilmu, bado huna tauhidi, bado hujui kwamba Mungu ni yeye peke yake hafai kuabudiwa, maadamu huna ilmu, mpaka uwe na ilmu, kama tulivyozungumza katika juma lililopita. Na ilmu si kitu cha khiari, ni kitu cha lazima, fardhu aini, hata si fardhu kifaya, ni fardhu aini ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila Muislamu mume na Muislamu mke lazima awe na ilmu. Kuswali kwako, kufunga kwako, kuhiji kwako, kutoa zaka zako, kuoa kwako, kuuza kwako, kununua kwako, miamala yote na ibada yote, ikiwa huna ilmu ni habaa manthura, ni vumbi limeruka, halina maana yoyote ibada lako yote utakalolifanya. Kama alivyotueleza Sahibu Zubad akatwambia, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudu la tuqbal, yoyote atakayeifanya chochote cha ibada, chochote cha muamala, akawa hana elimu nazo, amali zile zote atapigwa nazo na za uso, hazitakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Swali miaka 100, funga miaka 100, hiji hija 100, ikiwa huna ilmu nazo utakuwa ni habaa manthura, ni kazi ya bure. Lazima mtu asome. Na tunapozungumza ilmu, hatupendelei kwa wewe doktor, hatupendelei we profesa, hatupendelei we kadhi, hatupendelei kwa wewe ni imam. Makusudio ya Mwenyezi Mungu, makusudio ya Mtume ni kwamba ujifundishe elimu ya zile kazi utakazozifanya au ile ibada unayoifanya basi. Hakuna haja kujua mantiki, hakuna haja kujua balagha wala nini, lakini zile fardhu kifaya lazima zijulikane nazo. Lakini muhimu ujue swala taiswali vipi mimi, kama tulivyozungumza katika khutba iliyopita, Mtume asema ruba salati ila al-uqubati aqrab, henda ule mwenye kuswali swala ile anayoswali badala akurubie kwa Mwenyezi Mungu, akurubie nje peponi, akrab ila al-uquba, ni upesi zaidi kucha motoni. Leo umekwenda kuswali msikitini na ukitoka uenda motoni, umepiga swafu, umepiga takbiri zako, lakini hujui chochote katika ile ndani ya swala. Wewe waona watu wainama na wewe utainama, watu wainuka na wewe wainuka. Ile Suratul Fatiha yatosha, itakutia motoni ikiwa hutoifahamu maana yake. Leo tukiulizana ni ngapi sharti za Fatiha, tutapata kila 10 ni moja anayezijua. Sharti za kusihi Suratul Fatiha ni ngapi? Utakuja kusema iyyaka na'budu bila ya shadda. Iyyaka na'budu ndio inavyotakikana ndani ya Qur'an. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndio inavyotakikana. Lakini ikiwa hukusoma, una haraka zako au huelewi maana yako, utasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwako peke yako mwangaza wa jua tunakuabudu, Wa iyaka, na kwako peke yako mwangaza wa jua, nasta'inu, tutaka msaada. Ushamshirikisha Mwenyezi Mungu, tayari ushakuwa kafiri, motoni utakuwa pengine. Lakini utakapokuwa umesoma utajua hii lazima iwe kwa shadda, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni mangapi? Ni 100 kwa katika 10. Ndio Mtume akasema ruba salati, henda ile swala unayosali wewe, akrabu liluquba, ni upesi zaidi kukutia motoni kuliko kutia peponi, kwa sababu utaswali swala ambayo hukuamrishwa na Mwenyezi Mungu swala sampuli ile. Lazima tunapotaka kuingia katika Uislamu tusome kinavyotakikana, kadiri tufahamu ibada yetu. Tukifunga tujue twafunga namna gani, tukiswali twaswali namna gani, tukitoa zaka twatoa zaka namna gani, tukihiji tuhiji namna gani. Watu watapoteza mamilioni ya senti, 600,000 700,000 wenda haji, hujui chochote. Utakwenda kuteza kibe kule, utateza kibe, utarudi kuna chochote utakachokipata. Lakini ukiwa umesoma utajua mimi nitaenda hija namna gani. Lazima tusome. Na kusoma tunarejelea tena, kila mtu makamu yake ana namna ya kusoma. Wajibu wa kwenda madrasa, wajibu wa kuhudhuria darasa za misikitini ni watu waliokuwa balighi aqil, watu wazima ndio wenye kusoma. Vijana wadogo hawana lazima kusoma, hakuna wajibu wowote wa vijana wadogo kusoma. Vijana wadogo ni tamrini wapewa, kama tamrini ya swala ile kusoma. Mtoto wa miaka 7, 6, 7, 8 mpaka 15, hiyo ni tamrini. Wajibu huanza baada ya 15. Akifika 15 ndio wajibu. Sasa na kila baligh alofika miaka 15 na kupita miaka 15 ni lazima asome. Akiata kusoma ni madhambi aenda nayo ila yaumil qiyama, ila utubie, urudi kwa Mwenyezi Mungu, uwate yale ambayo kwa nini, uingie kwenye swala uswali, usome, uingie kwenye elimu usome. Lakini ikiwa utakuwa mimi mtu mzima sina wakati huo, utaenda kupambana na Mola wako, utamwambia mimi sikuwa na wakati. Na kusoma ni tofauti kwa watu. Kuna watu macho yao hayaoni hivi sasa, kuna watu akili hazishiki tena sana, lakini wamewekewa mfumo au haya kipango cha kusoma. Maadamu mashikio unayo, hudhuria mahafili ya Qur'an, hudhuria mahafili ya ilmu, utasikia moja mawili au matatu, ile ni ilmu umepata. Lakini kwa ndugu yangu, utapoteza saa 24 ukaangalie mpira, uangalie TV, uangalie nini, yote ile madhambi huandikiwa maadamu huna ilmu. Umeata kusoma, mimi kwenda kuangalia TV, umeenda kuangalia World Cup na karibu yaja, watu wataanza saa 10 alasri mpaka saa 10 usiku kuangalia ma World Cup, watakuwa hawachoki na hamu na kutoa senti, kwa sababu ni ngoma ya shetani. Lakini ngoma Mwenyezi Mungu, ukiambiwa hudhuria mahafili ilmi, halakati ilmi, mechoka, mtoka kazini, natoka kule, natoka kule. Mwenyezi Mungu ankupa masaa 12, saa 11 umeitumikia dunia yako, huwezi saa moja kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Mwenye kunidhaminia mimi saa moja, tarfai nahar, Mwanzo wa usubuhi na mwisho wa usiku na mwisho wa siku, na mimi nitamdhumania riziki yake na kila kitakacho. Ukimtolea Mwenyezi Mungu masaa mawili katika masaa 12, saa moja ya asubuhi na saa moja jioni kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kujua, basi Mwenyezi Mungu amekukula dhamana na kile litakalo atakutimizia. Lakini tuko mbali na maneno kama hayo, tuko mbali na habari kama hizo. Istahwadha alaihim shaitan, ametutawala sisi shaitani. Fa ansahum dhikra Allah, shetani akawasahauzisha amri za Mwenyezi Mungu. Dhikra Allah, uchaji wa Mwenyezi Mungu aliowachajia, au amri za Mwenyezi Mungu akawasahauzisha. Wakati huu baada al-maghrib, baki msikitini, ufanye itikafu, uswali mtumi, ulete istighfar, usikize halaqatul ilmi. Shetani atakusahauzisha, atakukumbusha mpira. Leo Manchester na Arsenal wateza, sijui London, sijui na Germany wateza, hakuna hata swali utaibata kuswali kwa jamaa. Basi tujiangalieni, kesho Mwenyezi Mungu tutamwambia nini? Sikiza hadithi za Mtume salawatu rabbi wa salamu alayhi, asema hadithi ilipokewa na Imamu Tabarani akimpokea Abi Huraira, akimpokea na Abi Dharr al-Ghaffari, asema wote wawili, babu, mlango mmoja, yataalamuhu rajul, mtu akajifundisha, ahabu ilayya min alfi rak'atin tatawwa, mwenye kujifundisha mlango mmoja wa ilmu, asema yapendekeza zaidi kuliko kuswali swali raka 1000 za sunna. Utaiswali wakati gani raka 1000 wewe? Ukianza saa 12 asubuhi ni mpaka saa 12 siku ya pili, pengine utakuwa hezi swali. Lakini uje ukae dakika 15 au nusu saa, ujue tu furudhul udhui kadhaa, ndio mkwisha mlango huu, furudhul udhui kadhaa, kwisha. Kesho uje upate kitabu salati kadhaa, kesho upate kadhaa, mlango mmoja mmoja ambao utachukua nusu saa tu, umekuwa hilo umelifahamu, utalitumia. Ni bora kuliko kuswali raka 1000 za sunna. Kisha hadithi nyingine iliyopokewa na yeye Abi Huraira asikumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema idha jaatil maut, wakati mtu atakapojiwa na maut. Mtu gani? Talibil ilm, yule mwenye kutaka elimu, ama kwa kuchukua vitabu akasoma kwa shekhe, ama akaenda akaketi halaqatul ilmi, mahala pasoma naye akaketi. Asema lau akifa katika hali hii atakufa nini? Shahidi. Angalia ofa za Mwenyezi Mungu, angalia zawadi, angalia zipoa za Mwenyezi Mungu anazomwagia mwanadamu wake kwa kitu kidogo, lakini bado fi ghaflatin, leo katika mughafala. Hadithi ilipokewa na Abdullah bin Mas'ud kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ta'lama baba min al-ilm, mwenye kujifundisha mlango mmoja tu wa ilmu, liyuallima an-nasa, lengo lake naye ataka kwenda kuwafundisha watu wengine. Nenda kumfundishe mke wako, umfundishe binti yako, umfundishe kijana chako, umfundishe shangazi yako, mamako, jirani yako. Mtume asema uutiya thawaba siddiqan, atapewa thawabu za siddiq. Siddiq ni daraja ya mwisho katika binadamu, hakuna daraja mbele ya siddiq, ya mwisho ya mitume, lakini siddiq ni binadamu ile daraja ya mwisho. Leo utapewa thawabu kama siddiq. Umepata kitu kidogo, umekwenda nacho nyumbani kwako, umemweka binti yako, umweka mamako, mama, Mtume asema kadhaa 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 kadhaa, Mtume asema kadhaa kadhaa, Mungu asema kadhaa kadhaa, shikamanani na hizo, basi wewe utapata thawabu za siddiq.
Hadithi nyingine ilipokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min rajulin, hakuna mtu yoyote, taallama kalmatan, alijifundisha kilima kimoja tu, au kalmatain, au vilima viwili, au thalathan au arba'an au khamsan, mimma farada Allahu azza wa jalla, katika vilima ambazo Mwenyezi Mungu amevifaradhia uzijue wewe ukajifundisha, fayataallamahunna, naye akafundisha watu, illa dakhala aljanna, ila ataingia peponi. Abi Huraira asema likulli shay'in imad, kila kitu kina nguzo. Wa imadu hadha din alfiqh, nguzo ya dini yetu hii ni ilmu ya kuifahamu dini yako. Kisha akasema la an ajlisa saata, kukaa saa moja. Saata si saa, muda tu. Wengine wafasiri ni saa, wengine wasema ni muda tu, ukaketi muda mdogo tu. Ufaqihu, nikajifundisha ilmu ya fiqhi, ahabu ilayya min uhya lailatul qadr, ni bora kwangu mimi kuliko kuhuisha usiku mzima wa Lailatul Qadr, thawabu zake zilivyo nyingi. Na Imamu al-Baihaqi wa Daruqutni nao wasema hivyo hivyo, kuketi muda mfupi kajifundisha kitu kidogo tu katika cha ilmu, mimi ni bora thawabu zake kuliko thawabu za kuhuisha Lailatul Qadri. Hii ndio masala madogo ya masala ya ilmu ambayo ni lazima tukitaka kuingia katika Uislamu tuingie namna hiyo, tuingie kwa kusoma. Hakuna kitu cha kwanza kilichofaradhiwa kwa nabii yetu, kwa baba yetu Adam ila yaumil qiyama, isipokuwa kila mtumi alifaradhiwa elimu. Hakuna ibada yoyote kutoka na baba Adam na watoto wake ila yaumil qiyama, hakuna faradhi kubwa ambayo ni lazima kwanza ni ilmu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Kisa mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi aliambiwa iqra, hakuambiwa swali, soma. Maana bila kusoma huwezi kufanya ibada yoyote, bila kusoma huwezi kufanya chochote. Ukioba hakuna utakachopata, utakachopata ni vile ustarehe na mke peke yake, lakini zile thawabu, manfaa, ile daraja zilizowekwa ikiwa kusoma huzipati. Ukifanya biashara huna chochote utakachokipata, ama utadhulumu tu maadamu huna ilmu. Tanabahu jamanini, wazee wangu tukufu, ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu anasema afala tatafakkarun, afala tadabbarun, afala tubsirun, afala tasmaun. Hatuzungukani, hatufikiri, hatuoni katika tunayoambiwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafikiri, tuyafahamu, tuyazingatie, tujue adui mkubwa aliyotufuata sisi ni vitu viwili, ni shetani na ulimwengu. Tukipambana na watu hawa wawili, basi wewe utakuwa katika dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya machache tuliyosoma, na Mwenyezi Mungu atujalie tuyafuate na tumpige vita shetani, na tusipoteze wakati wetu kwa ulimwengu peke yake. Tumia ulimwengu wako na wakati wako, lakini gawanya, kuna sehemu mpe Mwenyezi Mungu katika ule wakati wako. Wakati aliokupa ni Mungu. Kitu umepewa na mtu kisha wamnyima ule alokupa. Wakati aliokupa ni Mungu. Ya Mwenyezi Mungu kwamba nimekupa utumie utakavyo, nipa na mimi masaa mawili tu, lakini wewe bado shetani kwamba na masaa mawili nitumikia mimi, hayo 10 uliotumia na mawili pia nitumie mimi. Mwenyezi Mungu atutanabahisha, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wal afwa minkum.